Kwa mujibu wa mtandao wa CAF.com, mtandao unaotoa takwimu mbalimbali, viwango pamoja na taarifa za kimichezo zinazohusu timu za Afrika kwa maana ya vilabu pamoja na timu za taifa zinazopatikana barani Afrika ambazo zipo chini ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika yani CAF, umetoa orodha ya vilabu bora zaidi barani Afrika kwa viwango vya ubora. Dar es Salaam Young Africans wakipanda kutoka nafasi ya 18 hadi nafasi ya 11. Takwimu hizi ambazo zimetolewa ni kwa mujibu ama kwa kufuata orodha ya vilabu barani Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Nikusomee ama nikupe taarifa hii rasmi kwamba klabu inayoongoza kwa ubora barani Afrika ni wananchi wa nchi ya Misri. Hapa nazungumzia Al Ahly ya nchini Misri wakiwa nafasi ya kwanza Afrika wakiwa na pointi 72. Nafasi ya pili imeshikwa na Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca wakiwa na pointi zao 55. Pointi 49 wanazo Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini wakiwa katika nafasi ya tatu. Esperance de Tunis ya nchini Tunisia wakiwa na pointi 46 wameshika nafasi ya nne. Nafasi ya tano imeshikwa na Petro de Luanda ya nchini Angola ambao wana pointi 39. Nafasi ya sita ni Raja Athletic Club, Raja Casablanca wakiwa na pointi zao 35. TP Mazembe Englebert wakiwa na pointi 33 wakiwa katika nafasi ya saba. Nafasi ya nane inashikwa na Zamalek ya nchini Misri wakiwa na pointi 33 sawia kabisa na klabu ya TP Mazembe ya nchini Kongo. RS Berkane ya kutoka nchini Morocco, yani Morocco, wakiwa na pointi 32 wameshika nafasi ya tisa. Nafasi ya 10 ni CR Belouizdad waliopigwa goli 4-0 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans weekend iliyopita wakiwa nafasi ya 10 na pointi zao 32 sawia kabisa na klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco wakiwa CR Belouizdad wanatokea nchini Algeria. Nafasi ya 11 yupo Dar es Salaam Young Africans kutoka nchini Tanzania wakiwa na pointi 31. Nafasi ya 12 ni USM Alger, mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho wakiwa na pointi 31 katika nafasi ya 12. Nafasi ya 13 wakiwa na pointi 30 ni ASEC Mimosas ya kutoka nchini Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Nafasi ya 14 ni Simba Sports Club ya nchini Tanzania wakiwa na pointi 29 katika nafasi yao ya 14. Nafasi ya 15 ni Pyramids ya nchini Misri wakiwa na pointi 29 sawia na Simba Sports Club ya nchini Tanzania, lakini Pyramid wameweka katika nafasi ya 15. Nafasi ya 16 na pointi zao 22 wameishikilia JS Kabylie ya nchini Algeria. Na hiyo ndio listi ya vilabu 16 bora katika bara la Afrika. Dar es Salaam Young Africans kutoka nafasi ya 18 hadi nafasi ya 11, Simba Sports Club katika nafasi ya 14. Na nikupe la kuzingatia ni kwamba CR Belouizdad ameporomoka kutoka nafasi ya 7 hadi nafasi ya 10 baada ya kushindwa kufuzu hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, na timu zilizofuzu robo finali zimesogea juu akiwemo Yanga, TP Mazembe pamoja na ASEC Mimosas. Sasa Simba Sports Club ameshuka japo bado ana nafasi ya kurejea top 10. Akifanikiwa kuingia robo finali atafikisha pointi 39, atakuwa katika nafasi ya 6. Pointi zitasomeka kama ifuatavyo: Yanga watakuwa na pointi 31 na Simba Sports Club watakuwa na pointi 39. Na Yanga wamekusanya pointi 31 kwa miaka miwili, huku Simba Sports Club pointi 39 watakuwa wamezikusanya kwa miaka mitano. Na hii ni takwimu kutoka CAF.com, mtandao maalum na rasmi kabisa wa kutoa takwimu za vilabu na timu za taifa zinazopatikana barani Afrika. Hii inaitwa Mnyalukolo Sports Media pamoja na Kabumbu Extra Media. Karibu sana na usisahau kusubscribe, kucomment pia na kuwashirikisha watu wengine. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa King Daddy.